Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu watazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni ndugu zangu watazamaji katika kipindi chenu cha Uliza Ujibiwe. Kama kawaida yetu, kipindi chetu ni kipindi cha kukumbushana na kuelimishana na kubadilishana, kupeana ushauri katika mambo mbalimbali. Kipindi chetu cha leo tutakianza na maswali ambayo tumeyabakisha katika kipindi cha jana na kuendelea na maswali mengine ambayo yametujia. Lakini bado tunasisitiza na kukumbushana swala la simu na sauti za TV. Nafikiri huu ujumbe umekuwa umezoeleka sasa hivi. Kwa hiyo yatosha tu niseme tunakumbushana kuhusiana na sauti za TV na simu, ili wewe utakayepata bahati ya kupiga simu usiweze kujikera wewe mwenyewe na kuwakera wenzako. Katika maswali ambayo tuliyabakisha jana ilikuwa ni swali la pili la Ummu Haji. Ummu Haji yeye anazungumzia swala la kujitathmini, akitolea mfano katika ibada ya swala kwamba je, inafaa na inaruhusiwa Muislamu kujitathmini pale anapofanya ibada zake, akishamaliza akaanza kujitathmini kwamba hivi ibada hii nimeifanya kwa ufanisi kiasi gani, naweza kujipa asilimia ngapi katika ibada hii? Je, jambo hili linaruhusiwa? Kwa ufupi, jambo hili sio tu kwamba inaruhusiwa, ni muhimu kupita maelezo, ni muhimu kuliko tunavyofikiria. Swala la kujitathmini ni muhimu sana, na ndio maana mmoja kati ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisikika akiwaambia watu, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, jihesabuni wenyewe kabla hamjahesabiwa. Hii ni kujitathmini. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema ile innamal a'malu binniyat, kwamba mambo yote au amali yote anayoifanya mja inazingatiwa nia yake. Hili neno tu linakutosha wewe kwamba uwe unajifanyia tathmini ya kila ibada uliyoifanya, hasa katika upande wa nia, kabla hujakwenda sehemu nyingine. Nia yako wakati unaifanya ile ibada au unataka kuingia katika ibada, hebu iangalie nia yako ikoje. Unaweza ukaanza kujitathmini hata kabla hujatekeleza. Kwa hiyo kujitathmini, Ummu Haji pamoja na watazamaji wa Africa TV, ni jambo muhimu. Muislamu unaposwali, ukimaliza, itathmini swala yako, jinsi ulivyoiswali, jinsi ulivyoogelea nje ya swala, na yani kiasi gani umekuwa nje ya swala na kiasi gani ulikuwa ndani ya swala, kiasi gani umezitekeleza nguzo za swala, kiasi gani umeziharibu nguzo. Yani tathmini swala yako. Na tukifanya hivi, insha Allah tutakuwa tunabadilika siku hadi siku. Na jambo hili lazima tuseme wazi kwamba swala zetu zimekuwa hazina athari kubwa katika maisha yetu. Ukiangalia sababu ni nini, utakuta sababu halisi ni watu hawajitathmini, kwa sababu swala hauitengenezi swala yako, na kuitengeneza swala yako kutatokana na jinsi unavyojitathmini, jinsi unavyoitekeleza swala, jinsi unavyoifahamu swala, ulivyoisoma na unavyoitekeleza. Ndio kama vile ilivyofundishwa Mtume swalla salam anasema, swallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Sisi hatukumuona Mtume huyu hapa kasimama anaswali, lakini wako watu walimuona na wakaandika, yapo maandishi yanatuambia Mtume kuwa akiswali hivi, akiswali hivi, akiswali hivi. Itathmini swala yako ukilinganisha na swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuanzia kwenye nia mpaka kwenye salamu.
Tukifanya hivi, maana yake kwamba siku hadi siku tutakuwa tunarekebisha baadhi ya matatizo yaliyomo ndani ya ibada zetu ikiwemo swala, na mwisho ibada zetu zitakuwa nzuri. Na ibada zetu zikiwa nzuri zitatusaidia sisi kubadilika. Mojawapo ni ibada ya swala. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, swala inakataza maovu na mambo machafu. Kwa hiyo swala. Akhi Muhammad, salamu alaikum.
Wa alaikum salam ya sheikhuna.
Ala Sheikh, karibu bwana.
Wa alaikum salam ya sheikhuna.
Na Sheikh Muhammad, TV iko juu hiyo, ndio maana unanisikia mara mbili mbili. Nisikilize kwenye simu peke yake.
Niko mbali sana lakini wacha nipunguze bwana.
Haya haya. So unaisikia hiyo inavyoingia, inajirudia rudia sauti ndugu yangu. Naam.
Sasa nakwambiaje
Ndio.
sheikhuna? Sasa nakwambia
Sauti. Naam.
na swali.
Naam Muhammad.
Swali yangu ni kuhusu mie hapa nasali, nikipata udhu inakuwa tabu kuosha mguu, sababu siwezi kuinama, miguu yangu inaniuma.
Ndio.
Kwa hivyo vidole siwezi kuosha vidole katikati.
Ndio.
Swali ya pili,
Ndio.
na mama yangu mgonjwa
Ndio.
hajiwezi haja kila kitu juu ya kitanda. Sasa hukumu yake vipi kumsalisha yeye?
Naam. Nakuelewa?
Na hukumu ya, na swali ya tatu inahusu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akizungumzia kiyama,
Ndio.
alizungumza mambo sita. Katika mambo sita hizo
Naam.
ya mwisho alizungumzia mkataba baina ya Waislamu na Rome. Sasa huo mkataba mimi sikufahamu huo mkataba. Basi ndio hayo maswali yangu Sheikh.
Unaikumbuka hiyo hadithi ambayo Mtume alisema? Huo mkataba aliutajaje?
Alizungumzia mambo sita. Alisema kuwa akhira kama vidole viwili, sababa ulwasta, yani ni karibu na yeye. Tangu amekufa sasa mwaka 1435.
Ndio.
Alafu akazungumzia Fath al-Maqdis. Alafu pia akazungumzia mali, vipi pesa zimeteremka na mtu hajiwezi kwa sasa, hata akiwa na pesa ngapi, si kama zamani.
Ndio, ndio.
Na alafu huo mkataba wa
Wa Waislamu na Roma.
Rome. Basi nakuomba ufufunaji Sheikh.
Insha Allah, insha Allah. Nimekuelewa ndugu yangu. Naam Sheikh Muhammad, umemaliza au kuna swali jingine? Na ndugu yangu Muhammad tayari ameshatoweka, lakini inshallah maswali yake tumeyapata. Kwa hiyo swali hili la Ummu Haji kwa kusema kweli ni swali muhimu sana ambalo linahitaji sio kipindi kimoja, bali linahitaji vipindi vingi. Na alhamdulillah swala hili kuna kipindi kinaitwa Muhasabatun Nafsi. Iko program nzima ambayo ina masaa karibu 8 inazungumzia muhasabatun nafsi, ndio kujitathmini.
Mtu kujihesabu mwenyewe, na insha Allah haina muda mrefu sana itaonekana jinsi gani Muislamu unavyotakiwa kuihesabu nafsi yako, kujitathmini juu ya vitu ambavyo unavifanya maisha yako yote kwa ujumla wake. Vipi unamtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na namna gani unamwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jitathmini. Na tatizo la mtu kutojitathmini ndio utakuta mtu anaacha kujishughulikia yeye, anawashughulikia watu wengine. Kwa sababu gani? Yeye hajiangalii. Lakini kama mtu atakuwa na tabia ya kuitathmini nafsi yake, atashughulishwa sana na nafsi yake na ibada zake anazozifanya kuliko na watu wengine. Hatusemi kwamba watu wawaache watu wengine wajiangalie wao wenyewe peke yao, hapana. Lakini kule kushughulika, hasa mtu unatakiwa kwanza jishughulikie wewe mwenyewe, shughulikia nafsi yako kwanza. Hata Mwenyezi Mungu anasema qu anfusakum wa ahlikum nara, kwanza nyinyi wenyewe jilindeni nyinyi wenyewe na moto, halafu mwalinde jamaa zenu na moto. Kwa hiyo kwanza tuanze na nafsi zetu. Kwa hiyo jamani, swala la kujitathmini katika kila ibada tunayoifanya, katika kila kitu tunachokifanya katika maisha yetu ni muhimu kujitathmini. Jitathmini matumizi yako unavyoyafanya, je, ndani yako kuna israfu ama hakuna? Jitathmini unavyozungumza na watu, je, unaonekana una tabia mbaya ama huna? Je, unazungumza na watu vizuri au huzungumzi na watu vizuri? Je, unakosea, unamkosea? Yani kila kitu unachokifanya katika maisha yako, tukifanya hivi itakuwa ni rahisi sana mtu kujirekebisha, kwa sababu mtu ukijua kasoro zako utajirekebisha. Lakini mtu ukiwa hujui kasoro zako na ukajijua kwamba ukajidhania kwamba wewe tu ni mtu mwema, ni mtu mzuri, maana yake ndio basi tena huwezi kujishughulikia na wala huwezi kujirekebisha popote, kwa sababu tayari uko sawa, utajirekebisha wapi? Kwa hiyo tujitathmini wenyewe katika kila kitu tunachokifanya ili tuweze kubadilika. Na tunamalizia kwamba inaruhusiwa mtu kuitathmini swala yake, na sio tu swala, ibada zake zote. Ama swali la tatu la Ummu Haj anazungumzia swala ya jamaa ndani ya nyumba, mtu na mkewe na wanawe wanaposwali jamaa. Je, wale ambao hawana wajibu wa kwenda kuswali jamaa, wakiswali swala hiyo ya jamaa hapo nyumbani watapata thawabu za jamaa? Kwa ufupi ni kwamba kwanza kabisa ifahamike kwamba wanaume ni wajibu kwao kwenda kuswali swala ya jamaa msikitini, na hawaruhusiwi kuacha kuswali swala ya jamaa ila kwa sababu maalum zilizotajwa katika sheria. Sababu ambazo ni maarufu sana ni sababu za ugonjwa. Mtu ni mgonjwa kiasi ambacho hawezi tena kwenda msikitini, au kuna hofu, hakuna amani sehemu, dunia imevurugika, mtu atakutoka hapo kwenda hapo msikitini kwenda nyumba ya pili tu hawezi, ikawa ni vigumu mtu kutoka, yeye mwenyewe ana wasiwasi, hawezi kufika salama msikitini, lakini pia familia yake huko aliyoiacha hana uhakika wa kuja kuipata ikiwa hai. Khalfani, salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam,
Okay, niko na swali.
ndio.
Mtu mwenye kutukana masahaba wale wane, mtu akiwalani wale masahaba wane, huyo mtu anakuwa bado yupo ndani ya Uislamu au anakuwa ameshatoka?
Mtu akifanyaje?
Akitukana, akiwalani wale masahaba kina Sayyidina Abubakar akiwa na walani,
Naam, naam, naam,
anakuwa bado angaliki ndani ya Uislamu au anakuwa ameshatoka?
nimekuelewa ndugu yangu. Na swali jingine?
Na kama anasema kama hii Qur'ani haienei, huyo mtu vipi? Basi
Naam,
hiyo tu bwana, asante.
basi inshallah nimekuelewa ndugu yangu.
Shukran.
Naam. Kwa hiyo kuswali swala ya jamaa ndani ya nyumba, Tunasema kwamba mwanamume anatakiwa akaswali msikitini, ila kwa dharura kama hizo ambazo zimetajwa, na ziko sababu nyingi ambazo, yani sababu za kisheria zipo ambazo zimetajwa na Uislamu kwamba mtu anaweza akakosa jamaa. Nje ya sababu hizo, Muislamu haruhusiwi kuacha swala ya jamaa. Swala ya jamaa ni muhimu sana, na wanawachuoni wa Kiislamu kila mmoja aliyezungumzia swala ya jamaa, wale ambao waliteremsha chini kabisa walisema ni sunnatun muakkada, kwamba ni sunna iliyosisitizwa ambayo haitakiwi kuachwa. Hao yani wanaogopa tu ile kusema kwamba ni wajibu, kwa sababu hawakupata vigezo kwa mujibu wa ijtihadi yao vilivyokamilika kusema kwamba ni wajibu. Wakaishia kwamba ni sunna iliyosisitizwa, kwa maana ni mwenendo wa Mtume tena umesisitizwa, haufai kuachwa. Ukiangalia maelezo haya ya sunna muakkada, yani hayana tofauti kubwa na maelezo ya kwamba jambo fulani ni wajibu. Kwa hiyo wanaume wanatakiwa kuswali swala ya jamaa. Ikitokea sasa imepatikana dharura zile za kisheria, mtu akaamua kuswali nyumbani. Sasa aona sasa mimi naswali nyumbani, kwa nini tena naswali peke yangu? Kamuita mama watoto wake na watoto wake, watu wakaswali pamoja. Je, thawabu wanapata za jamaa? Hapa ndio kwenye swali la Ummu Haji. Kwa ufupi ni kwamba thawabu za swala ya jamaa zinapatikana, lakini sio kama zile za msikitini, kwa sababu jamaa nazo zinatofautiana. Jamaa iliyoswaliwa msikitini, tena jamaa ya kwanza, ni bora kuliko jamaa zote ambazo zitaswaliwa, hata zitakazoswaliwa msikitini, lakini baada ya jamaa ya kwanza haziwezi kufanana na ile jamaa ya kwanza. Kwa hiyo hii yale malipo ya swala ya jamaa yatapatikana, lakini sio kama yale ya msikitini. Hawa watahesabiwa kwamba wameswali jamaa na thawabu zao zitakuwa si sawa na kila mmoja angeswali peke yake, lakini pia thawabu zao si sawa na watu walioswali jamaa msikitini. Ila kuna jambo moja vile vile natakiwa lifahamike. Mtu ambaye ni kawaida yake kuswali msikitini, kuswali jamaa, haachi kuswali jamaa, lakini kwa bahati mbaya zikatokea dharura, ugonjwa au dharura kama hizo za hofu na nini, akawa amekosa kwenda kuswali jamaa kwa sababu ya kitu kimemzuia kisheria, kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba huyu mtu ataendelea kupata thawabu za kile kitu ambacho alikuwa akifanya ambacho leo kimemshinda kwa sababu ya hizi dharura. Kwa hiyo zile thawabu za jamaa, huyu mume kama alikuwa kawaida yake ni kuswali kule, atazipata kama zile, na hawa watu walioswali nao watapata thawabu za jamaa, lakini sio kama zile za msikitini. Nafikiri hili nalo tumelimaliza. Ummu Aisha yeye alikuwa na maswali na yeye matatu. Swali la kwanza anazungumzia Ahl al-Badri. Je, anasikia kwamba watu, mtu akifanya matatizo fulani, mtu ameiba, watu wanaenda kwa watu kwenda kusomea al-Badiri, si mashehe, wengine wanaitwa mashehe, wengine wanaitwaje? Almuhimu, Ummu Aisha anauliza hukumu ya Ahl al-Badri. Hili jambo si mara ya kwanza kulijibu na si mara ya kwanza kuulizwa, si mara ya kwanza kulijibu, lakini tunarudia kwa faida ya watazamaji. Neno Ahl al-Badri, neno hili maana yake ni watu wale maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliohudhuria vita vya Badri. Kulitokea mapambano kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Mapambano haya yakawa yamepewa jina ya kwamba ni mapambano ya Badri, kwa sababu sehemu yalipotokea mapambano haya ni sehemu inaitwa Badri. Kwa hiyo Waislamu wale maswahaba wa Mtume waliohudhuria vita hivi wakaitwa Ahlal Badri, yani watu wa vita vya Badri. Watu hawa kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu wana thamani kubwa sana katika Uislamu. Ni watu ambao wamepanda daraja kubwa kwa sababu ya kuhudhuria kwao katika vita hivi, kwa sababu vita hivi kama wengine wanavyoviita kwamba ni vita vilivyokuja kupambanua kati ya haki na batil. Ni vita ambavyo kama mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiomba dua kwamba lau wangeangamia watu wale pale katika vita vile, basi Uislamu ungekuwa mashakani sana baada ya pale.
Ni vita ambavyo viliupa uhai Uislamu ambapo umeweza kuendelea mpaka leo, kwa sababu wale jamaa walikuja siku ilikuwa kuja kumaliza. Kwa hiyo kama wangeisha Waislamu siku ile, maana yake na Uislamu ungekuwa umeisha siku ile. Watu hawa wakapata fadhila kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna sahaba mmoja anaitwa Hatib. Hatib huyu kwa binadamu alifanya jambo ambalo halikuwa sahihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wakati fulani alitaka kwenda kuukomboa mji wa Maka, sababu tunafahamu masahaba wa Mtume walifukuzwa Maka, watu wakaacha mali zao, wakaacha kila kitu, na mji wa Maka kwa unatawaliwa katika hali ya ushirikina. Mtume akataka kuingiza mji wa Maka katika himaya ya dola ya Kiislamu. Hatib huyu akawafahamisha watu wa Maka, kaandika barua ya kuwafahamisha watu wa Maka kwamba ufahamishi wake haukuwa kwamba alikuwa yeye anawapenda sana wale washirikina, kwamba labda yeye haupendi Uislamu kwa hiyo anatoa siri. Alikuwa tuna malengo fulani kibinadamu, alihisi kwamba hakuna tatizo. Habari zikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akatuma watu kumfuatilia huyo mtu aliyepewa barua. Kisa hiki ni kirefu, lakini yule mtu akapatikana, barua akaitoa kwa hali ngumu sana, ikaletwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Barua iliposomwa ikaonekana kwamba imetoka kwa Hatib ambaye ni mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmoja wa masahaba akaruka kwa hasira akamwambia Mtume, hebu niruhusu nimmalize huyu mtu kwa sababu anaonekana si mwenzetu. Mtume akamwambia kwamba tulizana, hujui kwamba huyu bwana katika watu waliohudhuria vita vya Badri? Maneno kama haya ambayo yalikuwa yanaonyesha fadhila za watu waliohudhuria vita vya Badri, kiasi ambacho wanaweza kusamehewa baadhi ya makosa yao kwa sababu ya kuhudhuria kwao vita vya Badri. Hawa ndio Ahlul Badri. Sasa imekuwaje leo Ahlul Badri wanahusishwa na masuala ya wezi, dhulma, kwamba mtu kadhulumu anasomewa Ahlul Badri ili adhurike? Wanahusika vipi na swala la kudhurika watu wengine? Hapa ndio kwenye utata hapa. Watu hawa wanaosoma Albadiri, ngoja niite vile inavyoitwa, wanaosoma Albadiri, maana yake wanasoma majina, wanayataja yale majina ya watu wale waliohudhuria vita vya Badri. Ndio maana ya anasoma Albadiri, maana yake anataja majina ya watu waliohudhuria katika vita vya Badri. Katika kufanyaje? Katika kuomba, yani anaomba mtu fulani aliyedhulumu adhurike. Kitu anachokitumia kipi? Anawataja watu waliohudhuria vita vya Badri. Sasa wewe Muislamu tu wa kawaida, kabla hujaingia kwenye mambo ya kusoma kwenye nini, hebu niambie hawa watu wanahusikaje hawa na dua kwanza? Kwa sababu katika Uislamu dua anaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Achilia mbali Ahlul Badr, hata mtume huruhusiwi kumuomba. Wanahusika vipi hawa? Na hawa watu wanahusikaje kumdhuru mtu mwingine? Hawa watu wameshakufa karibu wote sasa hivi. Wote wameshakufa, sio karibu, wote wameshakufa. Haya, hawa wana uwezo gani sasa hivi wa kumjua fulani kaiba tukamdhuru? Hawa wana uwezo gani? Fadhila yao iko pale pale, fadhila yao haiondoki. Hawa ni Waislamu ambao walitoa roho zao na mali zao kwa ajili ya Uislamu, na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa malipo yao kwa vile alivyowapangia uzuri zaidi ya vile walivyofanya. Lakini hili wanalohusishwa nalo hawahusiki nalo, hawahusiki na swala la dua. Kwa hiyo kusoma majina ya watu waliohudhuria vita vya Badri katika swala la kumuomba Mwenyezi Mungu kwamba mtu fulani adhurike, huku unasoma majina ya Al-Badri, hivyo kuchanganya vitu ambavyo havifai kuchanganyikwa, havifai kuchanganywa vitu hivi. Dua anaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja, na Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe ameshasema, walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha, Mwenyezi Mungu anayo majina yake mazuri, muombeni kwa kutaja hayo majina yake.
Sasa sisi tunataja majina ya Ahlul Badri. Mwenyezi Mungu anasema tumuombe kwa kutaja majina yake, sisi tunamuomba kwa kutaja majina ya Ahlul Badri. Maelekezo haya tumeyapata wapi? Kwa hiyo ndugu yangu Ummu Aisha, hili swala la kwamba watu wanadhurika kwa Ahlul Badri halipo. Halipo kabisa. Hii watu nkudanganyana na kula mali za watu kwa njia ambayo sio sahihi. Kama mtu amekuomba umuombe dua, labda kadhulumiwa au kafanyaje na shida zake, kuombeana dua ni jambo linaruhusiwa katika Uislamu. Waislamu kwa Waislamu kuombeana ni jambo linaruhusiwa. Muombee mwenzako kwa njia iliyokuwa sahihi. Taja majina ya Mwenyezi Mungu. Muombee mwenzako kwa kutaja majina ya Mwenyezi Mungu, afu muombee shida yake. Sio unataja majina ya Ahlul Badr, unataja majina ya malaika, unataja majina ya mitume. Hairuhusiwi hivyo vitu. Kila mtu au kila mmoja ana nafasi yake katika Uislamu. Hakuna kumchukua huyu ukamweka nafasi isiyokuwa yake. Kwa hiyo watu wema wote, watu watukufu wote hawaweki katika nafasi ya Mwenyezi Mungu, hawahusiki. Na kuna kitu shubha fulani ambayo inaweza ikaja hapa. Mbona watu wanafanya vichaa ikisomwa Ahlul Badri? Na hili swala la kwa nini watu wanapata vichaa wakisomewa Ahlul Badri tutalizungumza baada ya mapumziko inshallah.
Ya shabab, azawaju raha walaisa karaha, kuoa ni raha wala sio karaha. Ayuha shabab, mwenye kutaka raha basi aingie kwenye ndoa, na asiyetaka raha atoke ndani ya ndoa. Ad-dunya mataa wa khairu matai dunya azawjatu saliha idha nadharta ilaiha sarratka wa idha amartaha ataatka. Yani dunia ni raha, lakini raha ya dunia ni kupata mwanamke mzuri. Pata vitu vyote, lakini uwe na mwanamke mwema. Ya shabab, maneno mazuri kama haya yatakiwa umwambie mke wako, sio umwambie hawara. Maneno kama yapi? Wewe ni halwa, na wewe ni tende, na wewe ni pipi, na wewe ni peremende, na kupenda wote kwa ujumla, wala sikupendi kipande. Wallahi wewe mwana nakupenda, njoo huku huko usende.
Halali nimekuoa, mekuweka nafusini.
Tahara ni kuondoa hukumu ya hadath na kuondoa najisi. Muislamu, kila tendo unalotaka kutenda hakikisha kwamba una nia maalum ya kutenda ili uweze kupata thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Kupatwa na hadath ni ile hali ya kutengukwa na udhu, kwamba kufanya witri ni jambo lililotakiwa kisheria. Mbwa akikabwiza kabwiza akawa anakunywa kunywa katika chombo, ameingiza ulimi wake anafyonza, basi hicho chombo kinanajisika.
Na ili imani yetu iwe ni imani thabiti ya Kiislamu, lazima baada ya kuamini Allah Subhanahu wa Ta'ala tuamini kuwepo viumbe hawa wanaoitwa malaika.
Wanaamini Waislamu kwamba kuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah Subhanahu wa Ta'ala Waislamu hawajamuona. Wanaamini kupatikana hawa malaika, lakini kuwaona hawa malaika Waislamu hawajawaona. Kuna uhusiano mkubwa sana mpaka ikabidi iwekwe ni nguzo miongoni mwa nguzo za imani kwamba tuamini hawa malaika, tuamini kazi zao, tuamini kuwepo kwao na kazi zao na uhusiano wa huyu mwanadamu na malaika. Tutaenda kuona daur ama sehemu anaoicheza huyu malaika kwa maisha ya huyu mwanadamu, kuanzia kuzaliwa kwa huyu mwanadamu mpaka kufariki kwa huyu mwanadamu na maisha yatakayokuwa baada ya kifo cha huyu mwanadamu.
Naam, ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, karibu katika sehemu yetu ya pili ya kipindi chetu, tukiendelea na swali la dada yetu Ummu Aisha linalozungumzia Ahlal Badri. Tumesema kwamba Ahlal Badri, kwa nini yanaposomwa majina ya Ahlal Badri kwa fikra za baadhi ya watu kwamba watu kweli wanadhurika, tunaona watu wanavichaa, unaambiwa yule alisomewa Ahlal Badri, kuna fulani sijui alifanya alisomewa Ahlal Badri. Kwanza mimi binafsi nasema hizi ni itikadi tu. Watu wana matatizo mengine na watu wanapachika, pengine ule mtu alikuwa anatuhumiwa kwamba pengine na yeye alihusika katika hilo jambo, watu wakachukulia kwamba ndio Ahlal Badri imemchukua. Lakini ikitokea kwamba kweli kuna mtu ambaye alikuwa anatuhuma hiyo na akadhurika kweli, hapa pia kuna hali nyingine ambayo lazima ifahamike. Mtu aliyedhulumiwa ni katika wale watu ambao dua zao hazirudishwi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa ahadi kabisa aliyoitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na swala hilo kutoka kwa Mola wake, kwamba mtu aliyedhulumiwa dua yake hairudishwi, na Allah anamwambia kwamba nitakunusuru hata kama ni baada ya muda. Na tunafahamu kwamba hawa watu waliodhulumiwa ambao wanakwenda kusomewa Albadiri, sijui Albadiri, wanaambiwa haya nuia. Wakati ananuia anaomba Mwenyezi Mungu, huyu aliniibia vitu vyangu hivi, Mwenyezi Mungu mfanye hivi, mfanye hivi. Hii ni dua, japokuwa huyu yuko ndani ya kosa hili ambalo analifanya pengine bila kujua, wakati mwingine yuko ndani ya kosa, lakini bado anaomba, na yeye ni mdhulumiwa, na Mwenyezi Mungu amemwahidi aliyedhulumiwa, na Mwenyezi Mungu havunji ahadi aliyoitoa. Sasa hizi dua za watu waliodhulumiwa ndizo zinazowaumiza watu, sio Ahlal Badri. Na watu waogope sana kudhulumu watu. Watu wataumia sana kwa sababu ya dua za watu tunaowadhulumu. Watu wasione ni vitu vyepesi vyepesi tu, kwamba wewe una pesa, huyu maskini hana hela, basi wewe unamfanya tu unavyotaka wewe. Kuna Mwenyezi Mungu, kuna Allah, hajui, haangalii habari ya pesa yako wala haangalii habari ya nini. Anaangalia huyu aliyedhulumiwa, ashamuahidi. Hata kama wewe utamuona huyu ni mtu duni kuliko kitu chochote, lakini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala huyu si duni. Wewe ndio unaona kwamba ni duni. Watu wengi wanaharibikiwa na mambo yao, hawajui sababu nini, wanafikia paka kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kwenda kwa wachawi, kufanyaje? Sababu tu ni dhulma. Wanadhulumu watu, watu wanaomba. Wewe unakuta mtu msikitini anaomba, amenyanyua mikono mpaka mtu analia. Wewe fikiri wewe ule mdhulumu, wewe utapona wewe? Kama Mwenyezi Mungu alivyotoa ahadi, hata kama ni baada ya muda, lazima utaipata habari yako. Sasa tuache dhulma. Na hili swala hili la dhulma hili ndilo linalosababisha watu wengine wakaumia, halafu wakaambiwa kwamba kwa sababu alisomewa Ahlul Badri. Swali hili limechukua muda mrefu kwa sababu ya umuhimu wake, linahusiana mambo ya itikadi ya Kiislamu ambayo ni makosa makubwa yakitokea katika itikadi yanakuwa makosa mazito, yanamtoa mtu katika Uislamu na yanaweza kumnyima mtu nafasi ya kusamehewa kabisa. Kwa hiyo tumeona tulizungumze kwa upana kidogo ili watu waweze kulifahamu, na ni vitu vimeenea katika maeneo ya kwetu. Waislamu tuache vitu hivi. Hivi kutaja majina ya watu waliokufa na kutaja majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo yeye mwenyewe kasema yatajeni hayo. Hivi si tunaona bado ya majina ya watu ni bora kuliko majina ya Mwenyezi Mungu? Hata akili tu ya kawaida inaweza ikahukumu na ikapatia hukumu yake vizuri hapo. Kwa hiyo hebu turudi katika mwongozo sahihi wa dini yetu, tuachane na vitu ambavyo havina mashiko yoyote.
Umu Aisha vile vile alisema kwamba je, kwa mfano katika swali lake la pili, ametumwa na dada yake kaenda dukani kwenda kununua bidhaa fulani. Pesa aliyopewa na dada yake, dada yake aliitoa hiyo pesa kwa kudhani kwamba pesa hii ndiyo bei ya hicho kitu kinachoenda kununuliwa. Kafika kule kakuta pengine kwa kujua kwake kusema, akazungumza na yule mfanyabiashara akapunguza bei. Je, pesa hii nimrudishie yule dada au hii ya kwangu naweza kuitumia? Uislamu unasema pesa hiyo mrudishie mwenyewe, wewe sio yako. Wewe katika sheria unaitwa ni wakili. Yaani wewe ni wakili wa yule aliyekuagiza. Wewe ni wakili wake kumfanyia hiyo biashara aliyokutuma. Kwa hiyo wewe kila kitu unachokifanya ni cha yule, sio cha kwako. Kwa hiyo mrudishie. Yule akisema chukua, hapo hiyo ni halali yako. Humud, salamu alaikum. Abu Hamud au Humud? Halo? Naam, nafikiri ndugu yetu mawasiliano kidogo amekaa vibaya. Tuendelee na swali. Ikiwa huyu aliyekupa pesa alishakuambia kabla, wakati ndio unaenda, kwa bwana, mimi ninavyojua kitu hiki kinauzwa shilingi labda 10,000. 10,000 hii hapa. Ukipata chini ya 10,000, hizo zitakazobaki ni za kwako. Halo Humud, salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa hali Sheikh?
Alhamdulillah, karibu ndugu yangu.
Asante asante. Bana, mimi swali langu moja.
Naam.
Mimi swali langu kuhusu, unajua hapa Omani nchi za Kiarabu, sio Omani peke yake, maanake nchi za Kiarabu kuna magazeti haya ya Kiarabu, kuna baadhi ya watu hutuma kama maelezo vile kwamba nimefiwa, ile azza maanake kilio, alafu chini kunakuwa kuna aya za Qur'ani.
Ndio.
Haya magazeti huku kwetu mara nyingi baadhi ya watu hutumia kutandikia vyakula. Sasa nini maanake pale kwenye ile azza chini inakuwa kuna aya ya Qur'ani pale. Sasa nini hukumu yake hii manake? Maana magazeti yanatandikiwa vyakula, watu wanakamata, wanafunga funga, wanatupa zubala kwenye mapipa ya takataka. Na ile ni Qur'ani ile. Nini tuyafanye nini manake?
Nimekuelewa Abu Hamud.
Naam.
Kuna swali jingine?
Okay. Sina swali hilo.
Okay, inshallah, shukrani.
Nashukuru sana ndugu.
Allah barik fikum.
Okay, asante, nashukuru.
Ikiwa imetoka ruhusa kabla ndio unaenda sasa kwenda kununua kitu, kwamba bwana, mimi bei ninayojua ni shilingi 10,000, 10,000 hii hapa. Ukipata chini ya hapo, hiyo iliyobaki ni ya kwako, hiyo ni halali yako, ruhusa ishatoka ya mwenye mali. Lakini kama ruhusa hiyo haipo, umefanya ujanja wako, inabidi hiyo pesa uirudishe. Hivi ndivyo Uislamu unavyosema. Hii ni mali ya mtu, na mali ya mtu katika Uislamu hailiwi ila kwa ridhaa yake. Hii ndio msingi mkubwa wa unaohusu mali katika Uislamu. Mali ya mtu hairuhusiwi kuliwa bila ridhaa yake. Hii ndio msingi mkubwa katika misingi inayotawala swala zima la mali. Ama salatul janaiz au salatul janaza kuswaliwa baada ya asri, je, inafaa? Swali lilisema baada ya salatul asri kuna swala nyingine inaweza kuswaliwa? Alafu mfano salatul janaiz baada salatul asri kuswali sunna, yani baada ya salatul asri hakuna sunna nyingine ambayo inaruhusiwa kuswaliwa, labda sunna yenye sababu maalum. Yani kuna sunna ambazo katika Uislamu zimefundishwa zina sababu. Ikitokea sababu fulani, kuna sunna fulani ya kuswali. Sasa hiyo sababu ikatokea baada ya al-asri, tutaiswali hiyo sunna kwa sababu sababu yake imepatikana. Lakini nje ya sunna hizi zenye sababu hakuna sunna ya kuswaliwa. Lakini salatul janaza sio sunna. Salatul janaza ni faradh, isipokuwa tu ni faradh kifaya, kwa maana ni faradhi ambayo ni inalazimu umma wote.
Akisimama mmoja, wawili, watatu, wanaotosha, wakisimama wanaotosha, basi hiyo faradhi itakuwa Waislamu wengine wote wameondoshewa dhima ya hiyo faradhi. Kwa hiyo salatul janaza sio sunna, ni faradhi. Kwa hiyo kuswaliwa baada ya alasri hakuna tatizo lolote, isipokuwa sasa mzozo uliopo ni masala ya kwa nini mtu amefariki kabla ya salatu al-asri halafu acheleweshwe mpaka baada ya salatu al-asri ndio aswaliwe. Dango Zara, salamu alaikum. Swali la mwisho Hassan.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
Sheikh, mimi nina swala langu.
Ndio.
Mie naishi hapa Omani
Naam.
na ndugu zangu kutoka Afrika walikuja, kazani zangu, watoto wa miangu.
Ndio.
Ipunguze sauti.
Nakusikia ndo Zahara.
Sasa yule ndugu yangu alipokuja huku ikabidi aletwe kwangu nikae naye mie.
Ndio.
Mie nikampokea vizuri kwa sababu ni ndugu yangu, walipatwa na matatizo huku, ikabidi nimchukue ili kufanya
Kutengeneza undugu, naam.
basi, badala ya kufanya wema, ule wema wangu ukanichongea.
Vipi?
Yule ndugu yangu ikawa kageuka kawa mke mwenzangu.
Oh, subhanallah.
Kwa sababu ikawa yeye tena akanichukia, chuki na mie, ni yeye anataka kesa zote na mume wangu, na halafu anamtia maneno haya na haya, mke wako muhuni, mie nampeleka hivi kwa wanaume, mie ana hivi ana hivi, mpaka ule mume wangu akajenga dhana mbaya, akawa kanichukia. Basi mamangu akaamua kusema kama huyu bora tumuhamishe hapa. Kwa hivyo akahamishwa, akaondoka pale nyumbani kwangu. Baada ya kuondoka, sasa hivi mie nikikutana naye naulizana naye hali, na mamangu pia anasema naye. Sasa kuna watu waliokuja wakatusemesha kama lazima yule tumrudishe sasa ndiye kakae pale kwa mamangu mzazi. Lakini mamangu kakataa, asema mimi sitaki, kwa sababu huyo akija kikaa kwangu nitakuwa namuudhi yule mtoto wangu kutokana na mambo aliyomfanyia. Si hatuna chuki naye, tunasema naye kweli ni mtoto wa ami yake, baba mmoja mama mmoja, lakini siwezi kuja kumweka nyumbani kwangu. Sasa hapo sie tutakuwa tunakosa au vipi?
Nimekufahamu.
Umenifahamu eh?
Nimekufahamu vizuri. Okay.
Swala la pili nalo.
Ndio.
Swala la pili kuhusu naamka asubuhi kusali alfajiri.
Ndio.
Sasa mwenyewe nina nyuradi zangu huwa nasoma. Kwa mfano kama sura Yasini, Tabaraka, alafu navuta nyuradi dhikri zile na istighfar. Sasa saa nyingine nashtukia jua lishatoka, sijamaliza, pengine nimefanya zile istighfara, nimesoma na Qur'ani kwenye msahafu ile Yasini na Tabaraka kwa hifadhi kichwani. Basi nikikaa tu mwenyewe, japo niko jikoni au nimekaa, mimi nakuwa naisoma vile nishazoea mwenyewe. Sasa nyingine anakuja mtu ananizungumzisha, naikata, alafu naendelea au naianza tena. Sasa vipi hapo, nina makosa au vipi? Naomba unieleweshe.
Inshallah. Na jingine?
Kwa leo ni hayo tu mawili.
Inshallah. Shukran. Naam. Kwa hiyo tunazungumzia sehemu yenye utata katika salatul janaza, kwamba ile sehemu ya kwamba mtu anafariki asubuhi, anawekwa adhuhuri inapita mpaka inaingia alasiri, ndio baada ya salatul asri ndio anakuja kuswaliwa. Kwa nini anacheleweshwa? Kwa nini mpaka acheleweshwe mpaka baada ya alasiri? Nafikiri hapa ndio baadhi ya watu wakaona kwamba maiti haiswaliwi baada ya alasiri, lakini si kwamba katika sheria maiti haswaliwi baada ya alasiri. Maiti atakiwa aswaliwe time yote atakapofariki, kwa maana akishafariki maandalizi yale muda utakaochukua maandalizi yakikamilika tu anaswaliwa time yote ile, anaswaliwa anakwenda kuzikwa.
Sasa hii kucheleweshwa mpaka ikaingia alasiri, ikaswaliwa alasiri, alafu ndio aswaliwe, kwa nini? Na hapa kuna mafundisho mengine. Mafundisho hapa sio kwamba maiti asiswaliwe baada ya alasiri. Mafundisho yaliyoko hapa, mtu akifariki asicheleweshwe kuzikwa. Mtu kafariki jana asubuhi, kwanza arudishwe hospitali kwanza akakae, halafu kesho ndio azikwe tena baada ya asri ndio anaswaliwa. Kwa nini? Kwa hiyo utata uko hapa, lakini utata kwa maana kwamba mtu amefariki kwa mfano saa 9:30 kwa kule kwetu Afrika Mashariki, ile maandalizi kumuosha mpaka kuja kutengeneza ile nguo yake, mpaka tunafikia hatua kwamba tumemaliza, tunataka kumswalia alasiri, watu washaswali, anaswaliwa, hakuna tatizo lolote. Lakini kwa nini acheleweshwe makusudi mpaka baada ya alasiri? Hapa ndio kwenye swali. Naam, ndugu yangu Abu Abdallah yeye anasema hapa kwetu kuna Islamic Bank ambazo watu wanatumia kuchukua mikopo ya nyumba au magari na mifano mingine. Kwa mfano anasema kwamba mtu anakwenda benki, yeye anataka mkopo wa nyumba. Anasema kuna nyumba yeye anaijua bei yake, nyumba inauzwa labda milioni 10. Anaenda kuzungumza na benki, benki wanakwenda kuinunua ile nyumba kwa bei hiyo 10,000 au milioni 10, halafu wanampa huyu bwana, huyu bwana atalipa kwa njia ya taratibu, lakini atalipa milioni 20. Sasa nini hukumu yake? Mbona kama kuna ziada hapa? Hii sio riba? Huu ndio ujumla wa, yani, mukhtasari wa swali lake. Na je, hii kuna tofauti gani na ile mtu kwenda kukopa milioni 20 akarudisha milioni 25 au akarudisha milioni 22? Tofauti iko wapi? Ndugu yangu Abu Abdallah, kwanza ifahamike kwamba benki za Kiislamu ni neema katika neema za Allah kwa waja wake Waislamu katika dunia hii. Si Waislamu tu, lakini kwa Waislamu neema kubwa zaidi, kwa sababu Waislamu kupatikana neema ya benki hizi za Kiislamu kunakuja neema mara mbili. Kuna neema kwamba wanatekeleza Uislamu wao vile unavyotaka, lakini pia zile faida zinazopatikana katika muamala wa Kiislamu ambao sasa hivi hata wasiokuwa Waislamu wameingia kwenye muamala wa Kiislamu baada ya kuona faida zake. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, huduma au mabenki haya yanayoitwa ya Kiislamu yote ninavyofahamu mimi kwa mujibu wa taratibu zilizopo, kila benki inakuwa na kamati maalum ambayo inasimamia utekelezwaji wa sheria ya Kiislamu katika bidhaa zote zinazotolewa na benki hiyo. Hizi kamati hizi lazima Waislamu wanaotumia benki hizi lazima wazijue ili waweze kupeleka matatizo yao wanayoyaona au shubha zitakazowaingia. Wakiona kitu fulani mbona hakiendi sawa, waende kwenye kamati hizi ili waweze kupata ufafanuzi. Kwa sababu wakati mwingine hao watu wenyewe wanaotekeleza hii miamala wameshaekewa tu, lakini hawajui ule ufafanuzi wa kisheria ni vipi. Yeye ameambiwa tu kwamba kitu hiki nakwenda hivi na hivi na hivi, basi hana zaidi ya hapo. Lakini atakayeweza kutoa ufafanuzi wa kutosha kuhusu bidhaa hizi zilivyo na zinavyofanyika ni wale wataalamu ambao ndio kamati inayosimamia utekelezaji wa sheria ya Kiislamu katika benki hizi. Ama muamala ulioutaja, huu muamala ni kweli upo katika benki za Kiislamu, na muamala huu kama utatumika vile ilivyo ni sahihi, hauna matatizo, kwamba benki ya Kiislamu inafanya biashara, benki ya Kiislamu Inafanya biashara kwa maana ya biashara kama ilivyo, haifanyi biashara ya kukopesha. Yaani biashara yake si kumkopesha mtu pesa alafu wao wapate faida kwenye ule mkopo wa pesa. Benki imekwenda kununua nyumba. Tunafahamu sisi katika Uislamu kwamba mtu akinunua kitu akitaka kukiuza anaruhusa kuuza anavyotaka, ili mradi makubaliano kati ya yeye na yule anayenunua. Sasa benki, wewe umeenda kutaka nyumba, huna uwezo wa kununua nyumba keshi. Benki wanakununulia nyumba, yani wanainunua wao nyumba, halafu wanakuuzia. Benki hawakukopeshi pesa, benki wanakuuzia nyumba na wao wanaruhusiwa kufanya biashara. Sasa wao watakuuzia kwa vile watakavyoona kwamba watapata faida. Wamenunua dola 10,000, dola 20,000, wakakuuzia dola 22,000, ni wao. Sasa wewe yani neema kwako ni kwamba utalipa taratibu, wakati benki wakwenda kutoa pesa keshi. Sasa hapa kuna mambo ambayo yanazunguka huu muamala. Inawezekana kuna baadhi, yani kama ingekuwa kwa mfano benki hizi zisizokuwa za Kiislamu, katika kulipa utawekewa muda maalum. Ukipita yani muda huu utalipa kiasi hiki, muda huu ukipita utaanza kuhesabiwa sasa hapa kutakuwa na adhabu, utapewa adhabu sijui shilingi ngapi ngapi zinaongezeka mpaka kwenda, yani ilikuwa ulipe dola labda 22,000 zinakwenda mpaka unakuja kulipa dola 40,000 kwa sababu ya zile nyongeza. Hii benki ya Kiislamu haifanyi hivi. Ziko adhabu katika benki za Kiislamu ambazo nazo wanawachuoni wanazijadili siku hadi siku, mazungumzo bado yanaendelea, watu wanasuguana kielimu kwamba ipi inafaa, ipi haifai, ipi ikoje, ipi ni sahihi, ipi si sahihi, ili kuweza kufikia hatua ya kuweza kupata muamala ulio safi kwa 100%. Lakini mimi usia wangu, miamala hii inayotolewa na benki za Kiislamu, hata ile ambayo bado inaonekana kwamba pengine bado kuna shubha shubha, bado ni bora kuliko ile ambayo moja kwa moja ni ya haramu, inajulikana ni kwamba ni ya haramu. Lakini tatizo Waislamu, kitu cha Kiislamu kinaweza kana kasoro ndogo ukaikuza ile kasoro, wakati ni wewe umekaa kwenye benki ya riba miaka 20 30 huko nyuma, unaogelea kwenye riba. Leo kuna kasoro ndogo, badala ya kusaidiana na ndugu zako ambao wanaendesha hii benki ili liweze kurekebishwa tatizo hili, wewe unalipuka kulifanya kubwa na kuja kuifananisha kwamba haina tofauti na benki hizi nyingine. Hili kusema kweli ni kosa kubwa sana. Sivyo muulizaji alivyokwenda. Najua muulizaji alitaka kufahamu kwamba ni sahihi ama si sahihi, lakini mimi nafahamu baadhi ya ndugu zetu wamefikia hatua ya kuzifananisha kwamba benki hizi hazina tofauti yote na benki hizi. Hii kwa sababu itakuwa ni hasara kubwa sana Waislamu kufikia kudhani vitu kama hivi. Kwa hiyo ndugu yangu, muamala huo ni sahihi kama utapelekwa katika njia yake iliyokuwa sahihi. Kasoro zinazoonekana naomba zifikishwe katika kamati zinazohusika ili ziweze kufuatiliwa na ziweze kutolewa maelezo na ziweze kurekebishwa. Ndugu zangu wale ambao maswali yao hayakupata nafasi ya kujibiwa, insha Allah tumuombe Allah atupe uhai na uzima. Insha Allah kipindi cha siku ya Jumatano insha Allah tutakuja kuyajibu na kuendelea na mambo mengine. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ayajalie haya tuliyosema katika mizani za amali zetu njema, atusamehe yale tuliyokosea, awape nguvu viongozi wa Kiislamu wanaosimamia taasisi za Kiislamu zikiwemo taasisi za habari, ili ziweze kufanya majukumu yao vizuri, ili neema kwa Waislamu iweze kuenea. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala awape Waislamu wote kila wanachokihitaji, wagonjwa wapone, wenye wasiokuwa na kazi wapate kazi, wenye kazi Allah Subhanahu wa Ta'ala awathibitishe katika kazi zao, awape riziki za halali. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.